Aliyokuja nao ambao ndio muujizatun khalida uliobakia duniani kote, ambao ni Qur'an. Ukisummarize Qur'an, Qur'an yote imejaza thamani ya matumizi ya akili. Qur'an yote ukisummarize imejaza mafanikio kupitia akili na maangamio kwa kuidumaza akili. Kwa dakika chache ambazo tutakuwa nazo hivi sasa, tuione nafasi ya akili nyuma ya sharia. Ahbaba fillah, katika structure maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumbia akili, na katika dini yetu ya Uislamu hakuna kitu ambacho chenye uwezo wa kuipiga pini akili isiendelee kufanya kazi isipokuwa ni nasun shar'i. Kama hakuna nasi ya kisheria, akili tuiache ikate mbuga. Kwa maana nyingine, akli ya Muislamu ni aqlun mu'rabun la aqlun mabni. Akili ya Muislamu ni akili mu'rab, ni akili yenye kunyumburika, si akili mabni au jamid inayosubiri kupokea tu, yenyewe haina uwezo wa kutoa. Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli sallim ala balikale
Na hii ndiyo nafasi ya Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi.
Tunavyomsherekea, tunavyomtashkhisi Mtume, ni lazima tuifikishe akili kule ambako mujizun khalida, akili umeifikisha katika level hiyo. Ndugu zangu Waislamu, ili tuone mifano michache namna gani akili inapotakiwa kusafiri, akili inapotakiwa kutumiwa vile ambavyo muujiza wa Qur'an unataka namna hiyo. Tuichukue suratu Maryam 16:20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya. Hakadha Bi Maryam anatupa nafasi ya kuisafirisha akili. Ni haramu akili ya Muislamu kuwa jamid, kuwa mabni. Bi Maryam kupitia maelezo anayotunukulia ndani ya kipande hiki, alipojitenga na watu wake na akawa amejitengenezea hifadhi ili kujichunga na matendo mengine ya Waisraeli ambayo hayakumfurahisha Bi Maryam. Akiwa kule amejitenga, ghafla anamuona kiumbe wa Mwenyezi Mungu anamjia ambaye ni Jibrilu alayhi salam. Qalat, alisema Bi Maryam, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu kwako. In kunta taqiya, ukiwa wewe ni mcha Mungu. Jibu lake ni lini, Sheikh Mziwanda? In kunta taqiya, in ya sharti, in kunta taqiya fa'tazilni, ukiwa wewe ni mcha Mungu, hebu jitenge na mimi, mimi nimewakimbia watu kuja huku, niache mpweke. In kunta taqiya fa'tazilni, niache. Jibril akawa amejitetea, qal innama ana rasulu rabbiki, hakika pana singinevyo mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, Liahaba laki ghulaman zakiya, ili nikuzawadie kijana mtakasifu. Sasa angalia message anayoitoa Bi Maryam. Kwanza kishafahamishwa kwamba huyu anayekuja hapa japokuwa ana umbo la kibinadamu lakini si binadamu, innama ana rasulu rabbik. Kaelewa uzito wa mtu ambaye aliyokuwa mbele yake, lakini ujumbe aliotoa huyu Jibrilu haukumfanya Bi Maryam akili yake idumae. Ati kwa vile wewe ni mjumbe kutoka kwa Mungu unanieleza jambo ambalo akili ya kibinadamu inakataa, lazima nijitetee. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli sallim ala balikale.
Hakutosheka kwamba mimi ni mjumbe wa Mola wako, kwa ilivyo message unayonipa niipokee tu. Hasha wakalla, hasha wakalla. Qalat, alisema anna yakunu li ghulam, vipi mimi niwe na mtoto, walam yamsasni bashar, na hajanigusa kiumbe yote. Akili ya mwanadamu lazima isafiri namna hii. Hata kama utaletewa hoja na mtu mkubwa ana sharafu yote, lakini ile hoja yake lazima na wewe huifanyie kidogo uchakachuaji. Kwa hivyo anamwambia anna yakunu li ghulamun wala yamsasni bashar, vipi nitapata mtoto na hali ya kuwa hajanigusa kiumbe yote, walam aku baghia, na wala sikuwa mimi ni malaya. Sikiliza jibu la Jibril, qala kadhaliki. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli sallim alayhi ya Rab.
Sikiliza support ya Jibril anavyoisapoti akili ya Bi Maryam inavyosafiri. Asije mtu akakusagia kioo cha Magomeni Mapipa akakwambia hii ni almasi. Safirisha akili yako. Na kwa kitendo cha kutosafirisha akili zetu Waislamu, sisi watu wa Maulidi tumekuwa ni watu wa kupigwa pigwa sana. Tumekuwa ni watu wa kufanyiwa mambo yasiyofaa kwa sababu hatutaki kuzisafirisha akili zetu. Kama akili zetu tutazisafirisha, wale watu wanaotu challenge laila nahara, billahi alaikum, watanyamaza. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli sallim alayhi.
Na hakuna mtu wa kutusafirishia akili isipokuwa ni sisi wenyewe. Bi Maryam anamjibu Jibrilu, siwezi nikapata mtoto ili hali ya kuwa mimi sijaguswa, kwa sababu desturi ya mwanamke kupata mtoto lazima afanyeje? Hakujia mtu tu bwana, wewe unakosa mtoto miaka kadhaa, nipe milioni 1 nitakupa mtoto. Hapana, hapana. Jibrilu anamthibitishia, qala kadhaliki, unavyosema ndio hivyo hivyo inavyotakiwa. Lakini sasa kuna nasu sharii inakuja hapa. Hiyo inapokuja sasa la jidala fihi. Ayuha kide qala rabbuki, sallallahu ala Muhammad,
Allahumma salli sallim ala alayhi.
qala rabbuki huwa alayya hayyin, Mola wako amesema.
Ya Rabbi.
Sasa hapa hakuna mjadala. Sasa akili inatakiwa isafirishwe. Kinachoipiga pini akili si kitu kingine, ni nasun shar'i. Tumhame Bi Maryam,
Allahumma salli sallim alayhi
tubakie
ya Rasulullah.
katika Maryam 8 hadi 10. Mwenyezi Mungu anasema, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Qala anna yakunu li ghulam wa kanat imraati aqira wa qad balaghtu min al-kibari itiya. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli sallim ala balikale
Akili ya Muislamu iwe murabu muda wote.
ya Rabbi.
Tusiwe na akili ya Ahmada ndani ya nahwu hakubali, isipokuwa yeye kakubali Ahmada tu, hata ikija majruri yeye Ahmada tu, bi Ahmad al-mashhur. Shun hadha? Tuwe na akili ya Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli sallim ala balikale.
Unakuwa majruru, unakuwa mansubu, unakuwa yeye marfu.
Zakaria kaja kubashiriwa, ya Zakaria inna nubashiruka bighulam ismuhu Yahya, ewe Zakaria, sisi tunakubashiria mtoto jina lake ni Yahya, lam naj'al lahu min qablu samia, huyo Yahya hajapata kuitwa kabla ya kuzaliwa huyo Yahya. Zakaria anaisafirisha akili yake kwa umri aliyokuwa nao, kwa akili ya kibinadamu ni muhali kupata mtoto. Kwa mke aliyokuwa nayo, kwa akili ya kibinadamu ni muhali kupata mtoto. Qala anna yakunu li ghulam, akasema vipi nipate mtoto? Vipi nipate mtoto? Wa kanat imraati aqira, ili hali mke wangu ni tasa. Wa qad balaghtu min alkibari itiya, na ilhali mimi uzee ushanichosha kiasi hichi, nishakuwa mzee wa kupindukia. Jogoo afanyeje? Andi mtungi. Sallallahu Muhammad.
Allahumma salli
Vipi nitapata mtoto?
ya Rasulullah.
Sikiliza jibu la Jibril. Qala kadhalika, hivyo usemavyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini sasa kuna nasu shar'i. Qala rabbuka huwa alayya hayyin, Mola wako amesema jambo hilo kwangu ni ize. Tumalizie Idhariyat 24:30, dauru al-aqli waraa sharia, nafasi ya akili nyuma ya sheria. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun faawjasa minhum khifa qalu la takhaf fabasharuhu bighulamin alim faaqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Shuftum? Qalu kadhalika qala rabbuki innahu huwal hakimu al-alim. Sala ala Muhammad.
Allahumma salli
Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin, imekujia story, taarifa ya wageni waheshimiwa wa Ibrahim. Idh dakhalu alayhi faqalu salama, walipomwendea Ibrahim na wakasema asalamu alaykum. Qala salamun qaumun munkarun, naye akajibu alaykum salam, ni wageni si wafahamuni. Faragha ila ahli, akaenda haraka kwa watu wake jikoni. Fajaa bi'ijlin samin, akarudi na ndama aliyenonwa. Faqarrabahu ilayhim, akawakaribisha, kwa kuwa wale ni malaika na ni timu ambayo ilikuwa inapita pale kufikisha message maalum, na timu ile ilikuwa inaiongoza Jibril, Mikail, Israfil, na hawa wakiwa pamoja, maana yake huko wanakokwenda hakuna kheri. Kikundi hiki kikiwa pamoja, huko wanapokwenda hakuna amani. Kwa hivyo walipita kumpa bishara. Faqarrabahu ilayhim qala ala taakulun faawjasa minhum khifa, ikampata hofu, wageni gani hawa leo wamenifika hawali? Qalu la takhaf, wageni wakamwambia Ibrahim, ondoa hofu. Fabasharuhu bighulamin alim, wakambashiria kupata mtoto alim. Hiyo alimu atakuja kuieleza kaka zangu hapo. Haya wakati anasemwa mami mwali kule uwani anayasikia sallallahu Muhammad.
Allahumma salli sallim ala
Hii minong'ono inayopita sitting room, mami mwali mke wa Nabii Ibrahim anayasikia haraka sana, na yeye kwa kuwa akili yake siyo jamid, siyo akili mgando, akaingilia kati mazungumzo yale. Faaqbalat imraatuhu fi sarratin fasakkat wajhaha, ghafla aliwajia, aliwavamia mke wa Ibrahim na akiwa anapiga kichwa chake. Subhanallah, subhanallah, hii leo kali, hii leo kali mimi. Akawauliza, ajuzu naqim, jamani, kikongwe tena tasa, miaka 90 na napate mtoto. Qalu kadhalika, Hawa wote walisema hivyo unavyosema ndivyo, hivyo unavyoisafirisha akili yako ndivyo. Qala rabbuki, amesema Mola wako. Hii ni nafsi sasa, la jidala fihi, haina mjadala. Mola wako amesema innahu huwa alhakimu alalim. Ndugu zangu Waislamu, khitaman, kwa kumalizia, akili ya Muislamu inatakiwa isafiri katika nyanja mbalimbali na hasa katika eneo la kusoma. Akili ya Muislamu isome. Hakuna kitu chochote ambacho hakitakiwi kusomwa kwa Muislamu. Hakuna. Wewe soma vitu vyote, lakini kuna maelekezo ya kukitumia kile ulichokisoma. Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipomteremshia aya ya kwanza Mtume Muhammad katika Jabal Hira, iqra, soma, soma min ghairi hudud. Profesa wetu Sheikh Isa Uthman ana uwezo wa kuja kunyambulia aya hiyo. Soma bila mipaka, soma. Lakini kile unachokisoma unapotaka kukifanyia practical, bismi rabbika, amekuruhusu au amekukataza? Sallallahu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Iqra, soma min ghairi hudud, bila mipaka. Lakini baada ya kusoma, katika kukifanyia kazi na kuto kukifanyia kazi ulichokisoma, bismi rabbika ndiyo gaidi yako, ndicho kinachokudhibiti wewe. Umesoma, una uwezo wa kumfanyia amalia operation mwanamume akawa na maumbile ya mwanamke. Elimu yako uliyosoma inakuruhusu kumbadilisha maumbile ya mwanamume akawa na maumbile ya mwanamke na akapata mimba. Elimu hiyo uwe nayo kichwani, unapotaka kuitumia bismi rabbika anakuruhusu, lakini kwanza iweke wapi? Si mnanielewa? Hiyo elimu kwanza iwe kichwani. Na hata ule ucha Mungu wa sahihi kabisa ni lazima kwanza tuwe na uwezo wa kuyafanya yale maasi kitaaluma. Ucha Mungu wa kweli, kila mmoja awe na elimu ya maasi yote. Una elimu ya kufanya zina, una elimu ya unywaji wa pombe, una elimu ya wizi, kisha bismi rabbika inakukataza. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.